Takribani miaka 20 na kitu. Mheshimiwa, nashukuru sana kwa kazi nzuri unayoifanya na kweli unaupiga mwingi kwenye uteuzi wako, mama hajakosea. Mheshimiwa Waziri, kero zinazotukera katika mtaa wetu, namba moja, bili ya kuunganishiwa maji katika mtaa wetu ni kubwa sana, maana wakazi wa mtaa tumetofautiana. Kuna wengine hali zao si shwari kama unavyojua mwenyekiti, vidole havifanani. Kero ya pili, kuna kipindi walileta maji ya mkopo kwenye mtaa wetu, lakini maji ya mkopo kwa wananchi walio wengi hawajanufaika nayo, waliunganisha watu kama saba hivi au, wakati kuna takribani wakazi zaidi ya 100,000. Kero ya tatu, maji, mama japokuwa kaongea, ngoja ni maji hayapatikani takribani miezi kadhaa, ila kinachotukera wananchi ni kwamba bili zinatumwa wakati maji hayatoki. Japokuwa mimi ni kiongozi wa mtaa, kiongozi wa mashina, lakini ni kiongozi wa mtetezi wa maji. Kwa hiyo nikiona vitu vinafanyika na watendaji wetu ambao mawaziri na rais mnapatia mishahara alafu anafanya vitu sivyo, roho inaniuma sana. Maana mimi nikiwa kama namtetea mama nashindwa kwenda kumtetea mama kwa sababu vitu vinavyofanywa sivyo. Utamtetea vipi wakati vitu vinafanywa ndivyo sivyo? Ya kwangu ndio, Mheshimiwa Waziri.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mnyonge mnyongeni. Mheshimiwa Waziri, kwanza nakupongeza kwa ziara yako hii, lakini pia mimi nilikuwa na ombi. Kwa majina naitwa Musa Mfaume. Nilikuwa na ombi, mimi naishi barabara ya shule, mtaa huu huu wa Kibururu. Pale kiukweli maji yanapatikana, ingawa sio kwa siku zote, lakini maji yapo. Sasa ombi langu lilikuwa kutokana na hali kama alivyotoka kusema mwenzangu, hali kidogo za uchumi si nzuri. Mimi nimekatiwa maji nadaiwa 120,000 pamoja na penalty. Sawa. Kwa nilikuwa na wazo au ombi, kama kuna uwezekano, nilikuwa nasikia kama unavyofanya umeme, tumia kadri unavyo ukipata maji na hela hivyo. Kwa kama kuna uwezekano hilo zoezi liende kwa haraka, ili mradi sisi ambao kidogo hali zetu duni tuwe tunaingiza kasenti tunapata maji. Hatuna maji hayatoki. Asante sana mheshimiwa.
Mimi kwa jina naitwa Devota Alfred Karugendo, nimetokea mtaa wa Kinzudi Kusini. Mi kero yangu kwa DAWASCO ni mabomba. Sisi kwetu tunapata maji angalau, sio haya, mara nyingi tunapata, hatuwezi kusema kwamba hayapatikani kwa sana. Lakini kero ni mabomba, maji, mabomba yanapasuka, maji mtaani imekuwa ni kero, ni kero, ni kero. Mpaka njia za kupita za vichochoro tunashindwa kupita kwa sababu.
Anahusika na vifaa ni nani? Mtu wa manunuzi yupo? Alikuwepo Makongo jana, hakuwepo juzi, sikumuona kwenye ziara. Si nipo hapa, yupo? Alikuwepo wapi? Yuko wapi sasa? Mkutano si upo hapa? Mpigie simu. Naomba mumpigie simu.
Tuna kazi tunaangalia huko sasa, tunarekodi nini? Atufanye hivi. Nataka maji, nataka maji, nataka uangalie mtu.
Basi wala usipate tabu. Yeye fahamu ziara kwamba tunafanya hapa. Si anafahamu? Basi mimi nitajua cha kufanya. Huu ni uzembe. Na ndio maana kuna wengine niliwachukulia hatua pale pale, kwa sababu tulianza na katibu mkuu anafanya ziara siku mbili, watu hawajahudhuria ziara yake. Na sio jambo labda tunaona ni la kawaida. Kuna watu ambao watafanya hujuma kwa makusudi. Basi tutakutana, tutajua cha kufanya. Lakini Helen,
Halo mkuu.
habari yako?
Nzuri mheshimiwa.
Wewe unafahamu sisi tupo kwenye ziara?
Ndiyo bosi, nafahamu.
Uko wapi?
Niliitwa Mwananyamala, kuna barua aliniambia nichukue, ndo nikatoka kwenda nakuja mkuu.
Jana ulikuwa wapi? Jana ulikuwa wapi?
Nilikuwepo mkuu.
Ulikuwa wapi?
Niliitwa Mwananyamala.
Jana uliitwa Mwananyamala, leo uliitwa Mwananyamala.
Hapana. Jana niliitwa kwa kule kwenye kikao
Kikao gani?
pale kwa mkuu kwa Msakiula. Nilikuwa nimeenda kumkabidhi vitu.
Mimi ziara, si ninafanya ziara.
Ndiyo mkuu.
Unatakiwa uwepo wapi?
Kwenye ziara mkuu.
Nani anatakiwa atoe majibu?
Ni mimi mkuu.
Nini maana yake? Unatoa ruksa, ulitoa udhuru yoyote?
Nilifika hapa asubuhi nikawa nimeomba kwa naenda kuchukua barua.
Nasema kuna udhuru yoyote uliotoa? Na kama ulitoa umemwambia nani?
Niliomba kwa wenzangu naenda kuchukua barua nikajua.
Nasema kuna udhuru yoyote umetoa? Mimi si nipo kwenye ziara na unajua na unatakiwa utoe majibu wewe yanayokuhusu wewe. Swali langu moja tu.
Ndiyo mkuu.
Unafahamu watu wamelipia maji lakini hawajaunganishiwa maji?
Ndiyo mkuu, nafahamu.
Kwa nini vifaa hamjanunua? Na watu ilhali wameshanunua, wamelipia.
Vifaa ni kweli mkuu, vifaa tumesha oda vifaa vya kutosha karibia vya milioni karibia bilioni 3. Listi ipo tayari na tuna framework contract na supply pipe industry. Na ninavyoongea hivi delivery zinaendelea. Tumefanya naye kikao na asubuhi nimeongea naye, nimemtumia list ya vifaa tunavyotaka na production inaendelea.
Nani anatakiwa atoe hayo maelezo ilhali wewe haupo?
Na ninavyoongea hivi ni mimi mkuu. Nimefuatilia vifaa hapa.
Nataka niwaambie DAWASA, kama mnataka kufanya kazi tufanye. Kama hamtaki kufanya kazi, mimi siwezi kuentertain upumbavu. Nataka niwaambie, mtu wa manunuzi Tunabidi tutakapomaliza ziara jioni tutakutana. Hatuwezi kila sehemu tunapokwenda maunganisho, maunganisho. Watu zaidi ya 30,000 wameomba kuunganishiwa maji, hakuna maunganisho. Haiwezekani. Kila mmoja atabeba msalaba wake. Kila mmoja atabeba msalaba wake mwenyewe. Na katibu mkuu, nakuombe sana, kila sehemu ambapo tutaona kuna udhaifu lazima tutachukua hatua. Hapa tutachukua hatua, wala msijali wazazi wangu. Mungu awabariki sana. Eneo lingine hapa amezungumza mzee shina namba 7, unamfahamu?
Ndio mkuu, nawafahamu.
Umechukua hatua gani?
Katika mradi tulikuwa tuna mradi wa 2B2F ambao ulianzia Bagamoyo mpaka Makongo. Katika eneo ambalo tulikuwa tumelimalizia kwa eneo la Makongo ni kwenye kata ya Goba. Kwa hiyo maeneo mengi mkandarasi alikuwa amemaliza zile kilometers ambazo ameingia mkataba. Kwa hiyo katika haya maeneo yote ambayo bado alikuwa hajafanyiwa kazi, mimi pamoja na timu ya engineer tulipita tukafanya survey, tukaandika BOQ, tukazipeleka kwa ajili ya budget
Wapi umepeleka?
makao makuu.
Sasa nataka niwaambie, nilitoka kuyazungumza haya ofisini makao makuu. Mjitahidi kushuka chini na kutatua hizi changamoto. Mkiweka gap na hawa watu huku chini mikoani, mtakuja kuwaingiza kwenye matatizo. Huyu ameshatimiza wajibu wake, kwa nini sasa hakuna utekelezaji? Huyu amekusha na umetuma lini?
Nilituma mwaka wa fedha uliopita.
Sasa tangu mwaka wa fedha uliopita mpaka sasa, kama mgonjwa hajafa, siwezekani, hatuwezi kwenda hivi. Ndio maana nimewaomba mje huku muone hali halisi. Huwezi ukakaa gorofani kwenye kiyoyozi unasema tu mambo mazuri, wakati huku kuna changamoto za namna hiyo. Haiwezekani ndugu zangu. Takupa mfano. Kwa mfano, labda mwananchi amepita huku chini, ameona changamoto, anatoaje taarifa na nyie mkaipata
Ndio. Tuna sehemu mbalimbali za kutoa taarifa mkuu.
vipi taarifa?
Kwanza kwa serikali ya mtaa, pili tuna groups za WhatsApp na pia tuna ofisi ambayo tunatoa huduma kwa wateja mkuu.
Mtu ambaye asikuwa na WhatsApp,
Anakuja ofisini au kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa.
ukiwa mbali ofisini, anatakiwa apige namba ya kutoa huduma. Mnayo ipi?
Ndio mkuu. 0736 602 601.
Namba ya huduma kwa wateja ni ngapi? We mtu wa komesho, namba ya huduma kwa wateja ni ipi? Uifahamu? Eh? Nafahamu, unaifahamu, si mtajie. Namba kwa mteja ni ipi? Huduma kwa wateja. Lita. Uifahamu? Uifahamu vipi sasa wewe namba yako unafanya kazi kila siku? Acheni masiala. Namba huduma kwa wateja ni ipi? Piga hapo katibu mkuu. 08 08 08 00.
0064.
Karibu DAWASA, kituo cha huduma kwa wateja. Kwa kuboresha huduma zetu, simu zote zinarekodiwa.
Ongea na Ruchi, ongea na nani?
Naongea na Abdalla Saidi. Habari yako?
Salama, unapiga simu kutoka wapi?
Mimi napiga simu kutoka Goba.
Karibu, naomba nikuhudumie.
Haya, tuna changamoto kwamba nimeomba kuunganishiwa maji kwa muda mrefu sana, lakini mpaka sasa sijaunganishiwa.
Ndio, ndio,
Sababu ni nini?
ndio. Naomba, unaitwa nani jina unaombea huduma?
Abdalla Saidi.
Abdalla Saidi.
Naam.
Umeombea kituo gani?
Goba, Goba, nipo Goba, Kibururu,
Ulienda kituo gani? Cha Mivumoni au cha Makongo?
Makongo.
Umeshafanya malipo yoyote?
Nimekushalipa tayari
Umelipa lini?
na mwezi wa 4 sasa.
Na ukijaribu kuwasiliana nao wanasema
Ndio hivyo mpaka sasa, leo, kesho, kesho kutwa sijaunganishiwa bado.
yaani wanakuwa wanakuambia hamna vifaa au ni nini?
Ndio hivyo wanasema vifaa hakuna, sasa sija, ndio maana tumekuja huku tujue.
Mwezi wa 4. Mteja, tunaomba radhi kwa hilo. Naomba tupokee taarifa yako tuifikishe sehemu husika.
Haya, asante sana.
Karibu, pole kwa usumbufu.
Haya, pigieni makofi mengi sana. Najua kuna watu hapo washa mpigieni makofi mengi sana. Mpigieni makofi mengi sana. Cha msingi mimi nilikuwa nataka tutengeneze mifumo iweze kufanya kazi. Ndio hicho ninachotaka kufanya. Na nani ukafanya hiyo, unaliona jambo lako. Huwezi ukawa mtu wa huduma kwa wateja alafu wewe namba huijui, haiwezekani. Sijui tunaelewana vizuri. Haya ndio mambo ambayo nataka ni activate muweze kufanya. Huyu ashajua kwamba anaongea na nani sasa. Na kueleza anajua, kwa sababu nilivyokuwa na nani, kuna mtu sababu namuona anaenda ana nani hapa. Ila nampongeza sana na nimtafute nimpe zawadi, sijui ni nani. Mumpe zawadi. Sawa? Pigeni makofi mengi sana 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 sana. Tujipange vizuri. Maeneo ambapo tunaona yana changamoto tuweze kuyatatua. Nataka mniambie kabla sijaenda mbali zaidi, DAWASA, Rita, wewe umejifunza nini mpaka leo siku ya tatu?
Asante mkuu. Cha kwanza nilichojifunza ni kwamba tunatakiwa tushuke wote, viongozi tushuke, tuwasikilize wateja, tuwasikilize wafanyakazi, matatizo yote wafanyie kazi kwa wakati.
Kingine?
Jingine nilizojifunza, taarifa tunazozipokea kutoka kwenye mikoa, inabidi turudi tuangalie uhalisia.
Haya, pigieni makofi mengi sana Rita. Rita umetisha. Sasa mimi nadhani hapa wala hakuna sababu nyingine. Watu wa Makongo hapa Goba wanahitaji kusaidiwa, na niwaibie siri. Sijui kama mnajua au hamjui. Mheshimiwa Diwani, mimi ni mwananchi wako wa Goba. Kwa hiyo labda hamjui, hapa mkae kwa kutulia. Mjipange vizuri sana. Mimi ni wakabidhi tu kwa mheshimiwa hapa. Wakati sisi tunaendelea na ziara, kesho mwanze supervision yale maeneo ambapo watu wanatakiwa waunganishiwe maji, waende wakaunganishiwe maji. Sijui tunaelewana? Wale watu ambao wanatakiwa kuunganishiwa maji, mtajijua wenyewe vifaa mtavitoa wapi.
Nimepokea.
Lakini mtaweka site. Kwa mfano hapa Mheshimiwa Diwani utaongoza ili jopo kuhakikisha kwamba wao wanakuja, hii kazi muanze kuifanya na muanze kunitumia clip. Mtajua vifaa mtakapo. Kwa wale wote ambao waliomba kuunganishiwa maji, mfike ofisini mchukue vifaa na hiyo kazi wataenda kuifanya. Najua vifaa wapi watakavyovipata, mwende mkatekeleze. Sawa sawa.
Nimepokea.
Eneo lingine la production, nitajua cha kufanya kwa sababu tunajua maji yapo na uzalishaji upo, ila kwa kuna hujuma. Nataka niwaambie wazazi wangu, tuna kazi ambayo tunaifanya chini kwa chini, lakini mtaona mabadiliko makubwa. Na mimi niwapate namba yangu. Chochote ambacho mnaona cha tofauti, nyinyi tumieni moja kwa moja. Tutabanana tu mashati ili tuweze kwenda vizuri. 0659 975 982, 0659 975 982. Mheshimiwa Diwani, naomba watu ambao wanahusiana na hivi vifaa mfanye mawasiliano mapema vianze kupatikana. Sawa?
Nimepokea mkuu.
Kesho mwanze utekelezaji, hakuna tena bra bra maneno, mfanye utekelezaji. Lingine la msingi ambalo tumekutana na changamoto ni swala la bili za maji. Ni haki ya mwananchi kulipia maji.
Kwa maana ya wajibu, ili maji haya unapokuwa umelipia tuweze kununua madawa, tuweze kulipia umeme, lakini pia malipo kwa maana ya mishahara kwa wafanyakazi.